Na msikilizaji, ni mfululizo na mwendelezo wa riwaya yako pendwa ya Shanta. Ni humo pekee utayajua mengi kuhusu siri nzito inayompelekea kijana Shanta kuingia matatani. Yaani ni siri sirini. Na sehemu ya kwanza tuliishia hapa. Shanta akirejea tena jijini Dar es Salaam kutoka Makambako, akiwa kazaliwa upya kwa jina na tabia, sifa moja tu iliyombadilisha, nayo ni kuto kuchagua kazi na hasa vibarua. Mtunzi wa riwaya hii ni Brother George Ian Mosenya. Wasiliana naye kwa simu nambari 0655 727325 au kwa barua pepe ubunifuwetu@gmail.com. Msimulizi wako ni Hilal Maximilian Magege. Wasiliana nami kwa simu nambari 0655 08 02 90 au barua pepe wa magege@gmail.com. Sikiliza kwa makini kisha ujifunze. Faida ama jambo moja ambalo lilimbeba sana Shanta ni kutokana na kujua kwake mambo mengi ambayo alijifunza zaidi akiwa gerezani. Shanta alikuwa dereva bila leseni. Shanta alikuwa mkulima. Shanta alikuwa dobi, na kingine cha kipekee, Shanta alikuwa mpishi. Tena katika masuala ya jikoni, hata rafiki zake wa ukubwani walikuwa wakimpigia saluti. Ukijumlisha yote haya kwa pamoja na hali ile ya upole, ucheshi na uaminifu, Shanta akajikuta ni kipenzi cha rafiki zake. Na wadada nao wakawa wanammezea mate, lakini wasitake kuwa naye kimapenzi kutokana na ugumu wa maisha yake. Shanta alifurahia upendo alioonyeshwa na watu wasiojua ni wapi ametoka. Jina lake likasambaa kwa kasi na hatimaye kuanza kupata vibarua ambavyo vilimfanya kusafiri. Wakati mwingine kwenda kulima mashamba ya mpunga huko Mbeya ama kulima ufuta Morogoro. Shanta alikuwa na kauli mbiu yake iliyomuongoza: ili mradi siibi cha mtu, basi chochote halali nitafanya. Ama hakika Shanta alikuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Baadaye akanunua simu, na hapa sasa alikuwa anapigiwa mara kwa mara hadi vibarua vingine anavikataa. Namba yake ya simu ikamfanya pia awe dalali wa vitu kadhaa. Mfano, mtu ana kontena lake anahitaji kushusha mzigo, anampigia Shanta, analeta vijana wanafanya kazi. Lakini licha ya vibarua vyote hivi vya mlipuko, Shanta hakuacha kumchotea mama mwenye nyumba yake maji asubuhi kwa ujira wa kupewa miogo iliyokaangwa na chai. Hakuacha kupiga debe kituo cha daladala, hakuacha kuhudhuria feri kupara samaki, pia hakuacha kuhudhuria mabanda matatu ya chipsi kwa ajili ya kumenya viazi. Aliviheshimu sana vitengo hivi kwa sababu vilikuwa vinampatia kuishi hata siku ambazo vibarua mlipuko havijapatikana. Shanta alikuwa sawa kabisa, maana vibarua sio kazi. Siku moja akiwa ametulia feri baada ya kupara samaki, mara simu yake ambayo siku nzima ilikuwa haijaita kwa sababu za kibiashara hatimaye iliita. Akapokea kiutulivu kama kawaida yake, huku akiwahi kujitambulisha hata kama hajaulizwa jina lake. Shanta, nazungumza kutokea feri jijini Dar es Salaam muda huu hapa. Alianzisha mazungumzo. Oh, kumbe upo feri hapo? Basi dakika 5 tutakuwa hapo. Tukifika tutakupigia simu. Upande wa pili wa sauti ilijibu. Shanta akapata matumaini ya dili la mapema mapema. Hakujali sana kuwa ni akina nani hawa wanaomtafuta. Shanta hakuwa na lolote la kuhofia kwa sababu mambo yake yote aliyoyafanya kuvunja sheria za nchi. Na zaidi ya yote, tangu atoke gerezani alikuwa na chuki na kaburi la dada yake tu na si mtu mwingine. Kwa nini aogope sasa? Kweli, baada ya dakika 5 simu ikaita. Akaelekezwa na kwenda alipohitajika, akaambiwa aina ya gari, akatoka na kuliona. Akaliendea, mlango ukafunguliwa, akaambiwa aingie. Bro, haya masamaki si nitaleta shombo tu humo. Alijishtukia Shanta, lakini wakamtoa hofu watu wale, akaingia, mlango ukafungwa. Mazungumzo yakaanza mara moja.
Watu wale walikuwa na kibarua cha kumpatia Shanta, ama kama siyo yeye basi awatafutie kijana mwingine ambaye ataweza kufanya kibarua kile. Mtu mwingine wa nini tena jamani? Mimi kila kazi halali nafanya ndugu zangu, msitake kuninyima riziki yangu jamani. Shanta alizungumza kimaskhala, lakini alikuwa akimaanisha. Okay Shanta, utafanya wewe kazi hii. Ni kazi ndogo tu, lakini umakini wa hali ya juu unahitajika ili uweze kwenda inavyotakiwa. Akasita kidogo kisha akaendelea. Ni ishu ya kupeleka zawadi katika harusi. Mara yako ya mwisho kuhudhuria harusi ilikuwa lini? Yule bwana akauliza swali katika namna fulani ya dhihaka. Shanta akacheka kidogo kisha akajibu kuwa hakuwahi kuhudhuria harusi kama mwalikwa, lakini amewahi kuhudhuria kama mgawa chakula. Wale mabwana wakacheka kisha kukiri kuwa hakika yule jamaa alikuwa kweli Shanta. Harusi hii inafanyika baada ya siku 2. Kuna muhusika tunataka aipate zawadi, lakini hajui kama tupo Tanzania. Hivyo ni surprise, si unajua tena. Hivyo unatoa zawadi na kisha unakaa kidogo, unaondoka eneo la tukio. Ni hilo tu, unakuwa umemaliza shughuli yetu. Ni kweli mna uhakika ni shughuli hiyo tu? Mbona jambo dogo sana, nitaweza. Hamna haja ya kumtafuta mtu mwingine. Sawa, tutakupatia shilingi 50,000 wakati unaingia ukumbini, na ukitoka ipo 20,000. Lakini kwa sasa tunaondoka wote kwenda kunyoa nywele na kukununulia suti. Ni lazima ufananie na mwalikwa. Alizungumza na bila kusubiri jibu la Shanta, gari likaondolewa. Ama maskini hana kauli mbele ya mwenye nacho. Swala la kunyoa nywele Shanta alidhani litakuwa la kawaida la dakika 10 ama 15 kama ilivyokuwa katika vibanda vya kunyolea uswahilini kwake. Huku ilikuwa tofauti kabisa. Alinyolewa taratibu, kisha akaoshwa vyema kichwa chake, na baada ya hapo dada aliyekuwa akimwosha nywele akamuuliza, unaweka wevu ama super black? Shanta akatulia kimya kana kwamba hajaulizwa yeye. Hakuwa akijua lolote kuhusiana na vitu alivyouliza yule dada. Kaka, nakuuliza wewe. Dada alisisitiza sana. Sasa Shanta alijichekesha tu, kisha akajibu, We nichagulie dada. Nichagulie tu, usijali. Shanta akaimaliza kesi kwa namna ile, kiasi hata dada hakujua kama Shanta alikuwa hajui kuhusu mambo hayo. Baada ya saa 1:30 ya kuwa katika eneo lile, hatimaye Shanta alisimama na kujitazama kwenye kioo. Hakika alikuwa amehudumiwa vizuri. Alizitazama ndevu zake zilivyokuwa zimechongwa vizuri, akakitazama na kichwa chake, akajikuta na tabasamu, na kisha akakionea kioo aibu, akakwepesha uso wake. Wakarejea garini na kuelekea sehemu nyingine. Huku Shanta alioga maji ya moto, tena akitumia sabuni zenye manukato murua kabisa. Alipotoka pale akaletewa suti kadhaa, akapimwa na kuchaguliwa suti moja nyeusi. Kazi alizokuwa akifanya Shanta: kubeba maji, kupiga debe, kupara samaki, kulima na nyinginezo, zilikifanya kifua cha Shanta kutanuka na mwili kuwa umejengeka kiasi fulani. Alipoveshwa suti, suti ikamkaa ipasavyo. Akavalishwa na kiatu cha bei ghali. Ukimaliza hiyo kazi, hizi zote ni mali zako Shanta. Usije ukadhani kuna kurudisha, eh? Bwana mmoja ambaye alikuwa mwingi wa majivuno alimweleza Shanta. Moyo wa Shanta ukalipokea hili katika furaha kubwa. Na hapo akapelekwa tena katika kioo kikubwa. Ama Shanta alikuwa amependeza jama. Hata yeye mwenyewe binafsi alijishangaa. Hawakupoteza muda, Shanta akapewa mfano wa boksi tupu la zawadi ili apigwe picha watazame itakavyokuwa. Naam. Wanaume sita waliovalia suti kama yeye wakasimama nyuma yake. Wakamwacha yeye mbele akiwa na boksi jekundu la zawadi. Mpiga picha akapiga picha nyingi sana, na hatimaye picha moja ikawapendeza wote. Naam, picha ile ikapendeza pia kutumika kama jalada la mkasa huu. Wakamaliza wakaagana, huku Shanta akirejea katika mavazi yake ya awali. Wakakubaliana kumpitia nyumbani kwake siku inayofuata majira ya jioni. Siku hiyo alimrejesha hadi jirani na nyumba aliyokuwa anaishi na kuahidi kuwa siku ya tukio atampitia tena. Wakati kundi hili la watu likiwa katika harakati za kufikisha zawadi harusini, kundi jingine lilikuwa katika harakati nyingine. Je, Ni shughuli hiyo pekee ndiyo kumwingizia Shanta kipato hicho kikubwa? Usikose sehemu inayofuata ya mkasa huu. Mtunzi wa riwaya hii ni George Iron Mosenya. Wasiliana naye kwa simu nambari 0655 727325 au kwa barua pepe ubunifuwetu@gmail.com. Msimulizi wako ni Hilal Maximilian Magege. Wasiliana nami kwa simu nambari 0655 08 02 90 au barua pepe wamagege@gmail.com. Asante.
Tusimulie.
Mr.